Karibu sana BrainsTech, Ofmae Brains Tech. Leo tena tumerudi tena kule kwenye somo letu la masuala ya psychology. Leo nataka nikufahamishe mambo yanayohusiana na saikolojia. Karibu sana kwenye BrainsTech. Kabla hujafanya kitu chochote, unaweza kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu tupo kwa ajili ya kukupa mafunzo mazuri kabisa ambayo yatakufundisha, yatakunyoosha kwenye mstari na utapata faida. Ukisha subscribe, wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tumeziweka kwenye channel yetu YouTube. Nawapenda sana, karibuni sana kwenye somo letu la leo. Wataalamu wanakuambia ni unconscious feature transfer. Hiki ni kitu ambacho kipo kwenye saikolojia ya binadamu. Binadamu tuna kawaida ya kusafirisha tabia ya mtu kwenye vichwa vyetu. Kwa mfano labda mtu anasema kuna rafiki yake na rafiki yako wewe ambaye hauko na mahusiano naye karibu. Yule rafiki yako wewe akikupa tabia za yule rafiki yake, moja kwa moja wewe inajenga kichwani mwako kwamba yule ni mtu aina fulani. Kwa mfano rafiki yako yule amesema labda yule rafiki yako, ah, jamaa yule anapenda sana mademu. Moja kwa moja wewe haujashuhudia kwamba anapenda mademu au anatongoza sana, unajikuta naye kabisa unajua kwamba unaweka tu akilini mwako kwamba yule jamaa ni mtu wa mademu. Hiyo inaitwa ni unconscious feature transfer. Hiyo ni psychology moja wapo ambayo binadamu tuko nayo. Tukienda kwenye swala lingine, una binadamu anapofumba macho huwa anaongeza concentration ya kufikiri. Hii inakuja kwa sababu unapofumbua macho unaona vitu. Ukiona vitu, focus na concentration haiwezi kuwa kwenye kile kitu ambacho unafikiria. Ila ukifumba macho unakuwa hauoni kitu chochote, hivyo una focus zaidi kwenye kile kitu ambacho unakifikiria kwa muda huo. Hii inasaidia sana. Kama unataka kukumbuka kitu haraka unaweza ukafumba tu macho. Hii ipo kwenye aina nyingine tena ya masuala ya psychology. Upo labda na mtu anaongea sana, muda wote anakuwa anaongea tu yeye. Mmesimama labda au mpo mmekaa kwenye viti, kitu ambacho unaweza kutumia wewe kumstopisha ni kudondosha kitu chochote chini. Kwa unajifanya kama vile unadondosha kitu chini. Ukishadondosha kitu chini, kwa vile unataka labda umkatishe maongezi yake au unataka uingilie katikati point yake, unadondosha kitu chini. Ukishadondosha kitu chini, ukishaokota kile kitu unaokota huku unaanza sasa, unaanzisha na wewe point yako. Hiyo ni namna nyingine ya kumstopisha mtu ambaye huwa anaongea sana au kumuingilia katikati ya point yake. Ili kujenga vizuri hii psychology, nilizungumzia kuna video fulani, video yangu. Ukiangalia video zangu kuna kitu fulani nilizungumzia kuhusu masuala ya kuchelewa, nafikiri kitu kama hicho. Tunashauriwa sana ili kujijenga vizuri akili yako, ukiitwa labda kwenye interview au sehemu yoyote, inakubidi uwahi kufika pale ile sehemu, ili akili yako na saikolojia yako kabisa ikupe mazoea ya ile sehemu ambayo unafika pale, unakuwa unazoea yale mazingira. Kama umeitwa sehemu labda kuna kikao maalum au interview, unafika pale nusu saa kabla. Hiyo inakujenga wewe kiakili. Unafika ile sehemu unazoea mazingira. Baada ya hapo, baada ya muda mfupi tu unakuwa tayari umesha cope na yale mazingira ya pale. Sio kwa asilimia 100, lakini ni tofauti na exactly time. Labda unafika pale unaenda muda saa 2, unaenda saa 2 ile ile. Kuna baadhi ya vitu kidogo utashake kidogo. Mnapokuwa labda kwenye kikundi cha watu, kwa kawaida huwa kuna baadhi ya watu wanakuwa hapo karibu sana au wanafahamiana sana au wanapendana. Kwa hiyo kwenye kikundi cha watu, watu wakiwa wanacheka kwenye kikundi cha watu, watu wanacheka. Labda kumetokea tu mtu amefanya kitu afu amechekesha. Watu wanacheka, na wakishacheka wale watu ambao kuna mahusiano ya karibu, watu ambao wanapendana, ndio huwa watu ambao wanatizamanaga. Yaani huyu anamtizama huyu mwenzie. Hii ni mojawapo ya saikolojia ya binadamu. Kama unaweza kuchunguza hicho kitu, unaweza kufanya pia. Kwenye kundi cha watu, wewe tafuta mtu ambaye labda unakuwa uko naye karibu au ni mtu ambaye mmezoeana sana, mkiwa mnacheka, mmechekeshwa na kitu, lazima mtatazamana nyinyi wawili. Unapoona aibu kumwangalia mwenzako, kumwangalia mtu, kumface macho kwa macho, kitu ambacho unatakiwa, kwa sababu jicho la binadamu limeumbwa na focus. Kitu ambacho kitakusaidia, labda unamwonea mtu aibu kumwangalia machoni pale moja kwa moja, kitu ambacho unatakiwa kufanya, ujanja nakupa, una focus katikati ya pua yake, yani baina ya macho mawili yale. Una focus pale pale, unaangalia pale pale. Yani yeye anaweza kuona kwamba unamwangalia uso, lakini wewe una focus kwenye katikati ya pua ile, yani baina ya macho mawili. Itakusaidia, unamwangalia tu katikati ya macho yake, yani kwenye mstari ule wa pua. Kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia, ukiwa unahesabu vitu ambavyo vinafanana, vimefuatana, ukifumba jicho moja itakusaidia sana kuvihesabu kiurahisi vile vitu. Kama unataka kufanya uchunguzi, jaribu siku moja. Tafuta labda ni taa za barabarani zimejipanga, au ni mapipa yanafanana yamepangwa sehemu moja yanafanana, au ni kitu chochote kile ambacho kimepangwa.
Kwa sehemu ambayo vitu vinafanana na vimepangwa kwa mfululizo mmoja. Ukifumba jicho moja itakusaidia kuvihesabu kwa wewe kiurahisi. Mtu au watu wakikukataa haimaanishi kwamba upo sahihi. Inakuwa tu ni wao hawajakuelewa. Hivyo unatakiwa utafute namna mzuri ya kuwaelewesha wao wakuelewe. Nianze na kushukuru wale wote ambao wana support channel yetu, yaani wamesha subscribe. Nafurahi sana kwa sababu napata support, napata maoni kutoka kwenu. Ningependa zaidi kama mtu anaweza kushare link yangu, naweza kumtumia au anaweza kufanya kitu chochote kile, ili mradi tu kazi yangu endelee kusambaa kwa watu zaidi na zaidi, ili watu waendelee kujifunza kupitia mimi. Ukishare, ukisubscribe hapo chini, ukicomment itakuwa ni vizuri zaidi. Nawapenda sana. This is Brains Tech, tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na hapa YouTube tunafahamika kama Ofmae Brains Tech. Asante sana. Zingatia ninachokuambia, atakusaidia.